Cha msingi kikubwa ambacho tumekitazama, hatutakuwa na mazoezi sana makubwa sana ya kusema kabla tulikuwa tuna maandalizi makubwa sana. Hapana, maandalizi tuliyofanya ya mechi mbili, kwa maana ya mechi iliyokwisha na hii mechi ambayo ipo sasa. Kwa hiyo kwa sasa wachezaji wanatambua hilo na wanatambua kwamba tumetoka kupoteza mchezo ambao umeisha hapo nyuma. Kwa sasa tunajipanga tena jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work ili tuweze kupata matokeo. Tunakwenda away. Jinsi gani ambavyo tucheze away, nini ambavyo tufanye, ni mchezo mwingine, ni tofauti na mchezo ambao tulitoka kucheza. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari katika maeneo yote. Ukijaribu kuangalia kwa sasa timu ya Azam ni timu ambayo ina development kubwa sana katika kila maeneo. Na ni timu ambayo ni possession game all the time, inacheza sana kwenye wide area. Ni wachezaji ambao wana runners wazuri, wana create sana chances kupitia pembeni. Tumejaribu kuangalia hizo department zote tatu. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa hichi ambacho tutakiandaa leo, jinsi gani ambavyo tutakwenda kutumika na hiyo siku ya kesho, tuna waahidi kabisa tunaweza kwenda kupambana ili kuweza kupata point. Kama tutakosa point tatu, basi tuweze kupata point moja. Lakini it's not easy kwa sababu tunacheza na mtu ambaye yuko kwake, lazima tuwe na tahadhari, to respect Azam. Wana wachezaji wazuri, wana staff nzuri na kwa sasa wako kwenye momentum nzuri. Walitoka kucheza mechi ya mwisho, hawakupata matokeo lakini walipata alama moja, lakini walikuwa kwenye nani nzuri sana. So tumekuwa na tahadhari na tumekuwa na uangalizi huo. Wachezaji sisi walimu tuna tahadhari zote na kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunahitaji tu work ili tuweze kupata matokeo. Hatupo kwenye wakati mzuri kwa sasa, hatupo kwenye position nzuri kwa sasa. Tunalitambua hilo na tunalifahamu hilo. So tunahitaji ku work ili kuweza kufanya vizuri, kuweza kupata point walau moja kama tutakosa point tatu. Ni kweli hatujapata matokeo kwenye hizo mechi na tunaamini kabisa sisi kama walimu hatupo kwenye nani nzuri kwa maana ya jinsi gani ambavyo tuandae timu zetu ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri wa kuto kufungwa na kuweza kupata matokeo. It's not easy, tunakwenda kwenye board na tunakwenda kufanya strategy plan jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia. Michezo inatofautiana jinsi ambavyo tutakwenda kucheza na plani zinatofautiana jinsi ambavyo tutakwenda kucheza. Kwa maana kwanza ya kuwa kwamba na defense labda haiko na nani nzuri, hapana. Sometimes tunaweza tukafungwa goli kwa individual mistakes, sometimes tunaweza tukafungwa kwa team. Jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa tumework tuka create makosa ambayo wenzetu wakayatumia. Kwa maana hiyo tumekuwa na angalizo na tuna tahadhari hizo na kujua kabisa kwamba kwa sasa kama hatuwezi kuwa na defending nzuri as a team, sio individual, kwa maana tunaweza tukaruhusu goli zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari hizo sisi na kuwaeleza wachezaji kwamba maswali ambayo tunayapata kwenye pitch tunapaswa kuyajibu kwa muda mfupi ili tuwe kwenye sehemu salama zaidi.
Asante. Yes, wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo kesho.
Okay, wachezaji ambao watakosekana kwa siku ya leo ndo tuna siku ya mwisho kutoka tumecheza mchezo, ni siku mbili tu kutoka kule mchezo ambao tumecheza. Kwa hiyo siku ya mwisho leo tutapata ripoti ya dokta nani ambaye atakuwepo, kwa maana leo tutafanya mazoezi ya pamoja. Kwa siku ya jana tulifanya recovery kwa maana ya wale wachezaji ambao walitumika 90 minutes na kwa wale wachezaji ambao waliingia kama dakika 60, 70 waliendelea na mazoezi siku ya jana. Kwa hiyo leo tuna mazoezi ya pamoja wote kujua sasa nani ambaye atakuwepo kwenye mechi na nani ambaye hatakuwepo.
Karibu swali la pili.
Mwalimu, kwa kumbukumbu sisi timu ya kila msimu wa ligi ni sahihi ya kuianza ligi ya kwa timu mbili, na mnakutana na timu ambayo ilihitaji kushika nafasi ya tatu kwenye kwamba wao pia wana ushindani na Azam FC na kufikia Taifa Stars. Pengine kuna mazoezi ya ziada ambayo mtaizingatia zaidi, kwa sababu mnasema mtafanya mazoezi kwa ajili ya timu mbili, moja kushika nafasi ya tatu.
Yeah, ni kweli hatuko kwenye nafasi nzuri na wenzetu wapo kwenye nafasi nzuri ya kugombea kuwa kwenye nafasi za tatu. Kama tulivyosema awali, tuliandaa plani ya mechi mbili, lakini ni mechi mbili tofauti. Azam na Yanga jinsi ambavyo wana play ni vitu viwili tofauti. Kujaribu kuangalia some players, kweli wana international players ambao wako vizuri na wana wachezaji ambao ni foreigners wako vizuri. Sisi kama staff, cha kwanza ambacho tumekiangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaplay tukiwa away na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka nguvu zetu, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni nzuri, ipo kwenye wakati mzuri kwa sasa, lakini sio ni timu ambayo kwamba haikosei na wao wanakosea. Kwa hiyo tunatakiwa tujue jinsi gani ya kujiweka vizuri katika yale makosa ambao wao wanakosea tukaweza tukayatumia. Lakini tuna tahadhari na tunaheshimu sana Azam na tunajua kabisa ni mechi moja ngumu na ni nzuri. Kama hatutakuwa tuko solid, hatutacheza kabisa as a team, kwa maana ya kupunguza some mistakes na kutumia mistakes za opponents, tunaweza tuka lose game au tunaweza tukapata matokeo. Kuanza vizuri au kuto kuanza vizuri, hii ni marathon. Unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya na unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri pia.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake.
Ya, ni kweli tulikuwa nyumbani tuliweza kupata matokeo kwa maana hiyo na wao wako nyumbani sasa, wana home advantage, wana asilimia kubwa zaidi ya kuwa wao nyumbani kutumika jinsi gani watakuwa nyumbani. Jinsi gani ambavyo tushinde au nini ambacho tunapaswa tufanye ili tushinde, inabaki ni siri yetu sisi, jinsi gani ambavyo tuta work. Lakini sisi cha kwanza tuna respect Azam, wako nyumbani, naamini kabisa hawatakubali kupoteza mechi mara mbili kwa sisi KMC. Kwa hiyo watakuja na focus ya kutaka na wao waweze kupata matokeo. Sasa how can play na timu ambayo itakuwa kwenye hiyo na imetoka kucheza mechi hapa nyuma, walikuwa kwenye mwendelezo mzuri, walikuwa kwenye nani nzuri sana, walikuwa na moment nzuri sana za mechi ambayo ilikwisha. Kwa hiyo naamini watakuja na focus hiyo ya kutaka kuweza kupata matokeo na pia wasiweke rekodi kwamba walifungwa raundi ya kwanza na raundi ya pili wakapoteza. Lakini hiyo inabaki sasa ni game plan, jinsi gani ambavyo tuta work na jinsi gani ambavyo morali ya wachezaji wataamka hiyo siku ya kesho ili kwenda kuwork kwenye mchezo usiku.
Asante sana Ahmad, na sasa tumkaribishe Awesu na yeye.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumemaliza kufanya mazoezi jana. Wote wachezaji waloanza na waloingia na walokuwa hawajacheza kabisa, na nadhani leo itakuwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na hakuna aloumia, wote tuko fresh.
Asante Awesu, ni wakati wenu wanahabari sasa kuuliza maswali kwake. Karibu, karibu sana.
Mchezo uliopita dhidi ya Yanga alipata nafasi ya kumiliki mpira lakini hakupata matokeo. Pengine mnazungumza nini kama wachezaji katika mchezo dhidi ya Azam FC ambao kwenye duru la kwanza mlipata matokeo ya Alama 3?
Wachezaji kama wachezaji tunazungumza mengi, haswa haswa ushindi. Kwa kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi, kucheza vizuri, kuto kucheza vizuri, haijalishi kitu chochote kwetu. Sisi tunachojali ni pointi 3. Kwa ni bora tucheze vibaya lakini tupate pointi 3 kuliko kucheza vizuri afu kuto kupata pointi 3. Kwa hiyo kukaa kucheza vizuri hatuwezi kuliongelea hilo, tunaongelea kwa nini tunakosa matokeo. Kwa hiyo tunakaa wachezaji kama wachezaji tunajadili hili kwa sababu hata kwetu sio zuri. Sio zuri, na hali ambayo tunaelekea pia inazidi kutokuwa nzuri. Kwa hiyo kama tulicheza vizuri mechi iliyopita, mechi hii tutazidi kwenye mazuri yetu, tutaacha yale mabaya ambayo yametuharibu.
Asante. Swali la pili, karibu.
Kama wachezaji, nyinyi ndio watekelezaji wa mpango wa mwalimu. Hamjapata matokeo kwenye mechi sita, kwa maana ya kwamba hamjashinda. Ninyi kama wachezaji mnapokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mnazungumza nini? Na hapo hapo mnawaambia nini mashabiki wa Kino Boys ambao wanawaamini nyinyi kwamba mnaweza kuivusha na kusogeza juu KMC kwenye zama za ushindi?
Katika vyumba vya kubadilishia jezi ni muda wa mwalimu kuongea, sio muda wetu. Sisi muda wetu wa kuongea ni uwanjani. Yes, hatujapata matokeo. Mechi 6 tayari sasa hivi tumepoteza na tumefungwa. Sio zuri kwetu, wala hatufurahishwi na hii hali. Wachezaji kama wachezaji tukimaliza mechi tunakaa wenyewe, sio vyumbani, tunakaa wenyewe tunaongea. Hapa sipo, huku tunazingua, na tumekuwa wa kweli sasa. Tunaambizana ukweli. Mwisho wa siku hatuwezi kumuonyeshea kidole mchezaji mmoja mmoja, lakini tunamwambia bwana, we tunaamini uwezo wako na uwezo wako unaweza kutufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo ondoka ulipo, kaa sahihi. Katika mashabiki, mi nadhani mashabiki wanakuja kwa ajili ya kufurahishwa, na sisi ile ni kazi yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi yetu vile tunavyoweza, ila matokeo yanakuwa magumu. Kwa hiyo ndio kipindi cha kibaya cha mpira tunachokipitia.
Asante Awesu. Swali la tatu na la mwisho kwake. Sawa, Awesu, zungumza na mashabiki wa KMC ambao wanakutazama muda huu.
Mi nadhani mashabiki waje watusupport, kwa sababu kila siku nasema wao ni wachezaji wa 12 katika uwanja. Support yao ni kila kitu kwetu. Hatujapata matokeo mechi nyingi na wao wanahitaji matokeo. Waje katika mchezo wetu wa kesho. Inshallah Mungu atajalia tutaondoka na pointi, aidha iwe 1 au iwe 3.
Asante sana. Hadi
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.